Zungumza nawe Vincent, kufikia sasa hali iko vipi?
Naam, kwa sasa hapa katika eneo la Kibra ni makabiliano makali kati ya maafisa wa GSU pamoja na makundi ya vijana ambao wanajaribu kutoka kwenye mitaa ya Kibra kuweza kutumia daraja ambalo liko hapa kando ya barabara ya Ring Road kuelekea Lang'ata ili waweze kupenya na kutafuta njia ya kuelekea Kamukunji au kuelekea katikati ya jiji la Nairobi. Na kwa muda wa saa moja ama saa mbili hivi kumekuwa na makabiliano hapa makali sana, ambapo maafisa wa GSU wanatumia vitoa machozi kujaribu kuwarudisha kule mitaani, huku makundi haya ya vijana wakitumia mawe pia kujaribu kuwarudisha hao maafisa wa polisi nyuma, na pia wengi wao wamefanikiwa sana kurejesha vitoa machozi kadhaa ambavyo wametupiwa na maafisa wa polisi na wakafanikiwa kuvinasa na kuwarushia tena. Na hii ndio hali inaendelea hapa, na kwa sasa barabara ya Ring Road haipitiki, na cha msingi ni kwamba wametumia muda mwingi sana kurusha vitoa machozi kwenye eneo la makazi ya SOA katika mtaa wa mabanda wa Kibra, na wengi wamelazimika kutoka katika makazi yao kwenda kupiga kambi maeneo mengine, manake hapa maafisa wa polisi wamekuwa wakitupa vitoa machozi ambavyo vimeendea maeneo ya makazi, pia vimeenda kwenye shule, na bahati ni kwamba zile shule hapa ambazo ziko hapa zimefungwa, na kwa hivyo wanafunzi hawapo, lakini wangekuwepo basi tungeshuhudia hali ambayo si sawa kabisa, manake kutokana na makabiliano na vitoa machozi ambavyo vimekuwa vikirushwa. Na upande mwingine wa Kibra pia, upande sijui kama unaweza angalia upande ule mwingine pia ni pahali ambao pia maafisa wa GSU wengine pia wamepiga kambi kuelekea katika uwanja wa DC, na cha msingi ni kwamba wanahakikisha kwamba vijana hawawezi tumia eneo la DC kuweza kujaribu kwenda katikati ya jiji la Nairobi ama kwenda kuelekea Lang'ata, na pia hawawezi kutumia barabara ya Ring Road, na pia hawawezi kutumia sehemu ambayo kuna ile reli hapa Kibra kuweza kupitia chini ya barabara ya Ring Road kupitia daraja kuweza kuelekea katikati ya jiji la Nairobi. Na hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, lakini kuanzia mwendo wa asubuhi hatujasikia yote ambaye amepigwa risasi ama mtu yeyote ambaye amejeruhiwa kuanzia mwendo wa asubuhi, bado hatujasikia visa kama hivyo, na tunaendelea tu kupiga kambi hapa kuangalia jinsi hali itakavyokuwa kuelekea mbele. Ni hayo tu kwa sasa, na kurejesha hadi studioni.
Asante sana mtazamaji, huyu ni Vincent Odora anafuatilia katika eneo la Kibra, na moja kwa moja tukitoka Kibra sasa tuelekee